Kuomba maelekezo kutoka kwa Mungu juu ya hiyo ndoto aliyoiota.
Mm.
Hiyo itamsaidia sana. Aombe Mungu au Roho Mtakatifu ampe maelekezo.
Mm.
Cha pili ni kumwomba Mungu ampe tafsiri sahihi ya ndoto katika Roho Mtakatifu.
Mm.
Cha tatu, aombe toba juu ya hiyo ndoto au huo mlango ambao adui ameufungua kuelekea kwake.
Mm.
Cha nne, aombe ili ang'olewe kilichopandikizwa.
Mm.
Atumie mistari katika Biblia ili kung'oa kilichopandikizwa.
Naam.
Waebrania 10:9 anasema analitangua la kwanza kumarisha la pili. Lakini cha tano, aweke ulinzi kwa damu ya Yesu. Tunashauri watu wengi sana, kabla hujalala weka ulinzi kwa damu ya Yesu mahali unapolala, kwa sababu ni jambo muhimu sana. Jambo la sita, aombee mahali ambapo alikuwa amelala. Mara nyingine hizi ndoto zinawapata watu, mtumishi, wakiwa guest au wakiwa kwenye nyumba za marafiki.
Mm.
Saa zingine nyumbani kwake haoti. Lakini jambo la saba, akienda kwingine ile events inatokea, au eneo alilolala linaweza likawa limebeba hizo events.
Mm. Lakini akienda kwingine anaota. Mm.
Jambo la saba, aombe uponyaji kamili wa moyo mahali alipoumia. Nimetangulia kusema kwamba inaleta jeraha kwenye moyo. Angalia, huyu mmoja ametuambia kwenye mkono, unaenda pale kwenye mkono kwa damu ya Yesu, mwingine kwenye miguu.
Mm.
Aombe Mungu ampe hekima kwa uhalali wa damu ya Yesu ili mtoe kwenye ile eneo. Lakini jambo la nane ni akusudie kuondoka mahali alipokwama. Kama hata amekwama mara mbili mara tatu, kama huyu anaona hata yuko darasani, akusudie sasa kwamba anabadilika, aamue kubadilisha ili pale mahali alikuwa amekwama aweze kutoka.
Mm.
Aombe au akusudie kuondoka mahali alipokwama. Jambo la tisa, afute maneno yaliyotamkwa kwenye ndoto. Watu wengi huwa wanaamka hawakumbuki maneno yaliyotamkwa.
Angalia saa moja.
Jambo la 10, aombe arejeshewe yale yaliyoharibika kwenye mlango wa ndoto.
Mm.
Aombe urejesho kwa yale yaliyoharibika, na hii itamsaidia sana.
Okay.
Lakini atumie damu ya Yesu kwa uhalali, kwa sababu damu ya Yesu peke yake ndio inafuta, inaondoa hizo errors. Biblia inasema katika Waebrania 9 na mstari wa 7, na huyo Melkizedeki kuhani mkuu alichukua hiyo damu akaimwaga kwa ajili ya dhambi zao zinazojulikana na zisizojulikana. Kwa hiyo ukiota ndoto isiyojulikana, tumia damu ya Yesu Kristo, mwaga, alafu mwambie Mungu narudi tena kitandani. Sawa sawa na Zaburi ya 41 na mstari wa 3. Nitandikie.